Dear Lord, in the name of Jesus, we thank you for your goodness and mercies that you have bestowed upon us the whole of this week. Jehovah God, your grace has been sufficient to us. Receive all the glory, receive all the honor. Again, I want to thank you for those who have been following us in all our social media platforms, oh God. And everlasting Father, believing you have been a blessing to them, oh God. It is our voice to say thank you. Even as we wind up 3 days in this week, oh God, I ask you again to bless our lives. Thank you because of how faithful. Thank you because of how good and gracious, Lord, you are. Receive all the glory. Receive all the honor. For this is our prayer in Jesus' mighty name. Amen. Again, I'm so happy. Na mtukuza Bwana kwa sababu ya wema wake na fadhili zake, vile amekuwa gracious to us. Hatulichukulii hili jambo kila kuchao la kawaida, lakini kila mara amekuwa so gracious and so good to us. Tunalitukuza jina lake. Nataka tuende kitabu cha 2 Timothy chapter 19. 2 Timothy chapter 2 and verses 19. Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 19. 2 Timothy chapter 2 and verses 19. Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 19. Inasema hivi, verses 19. Nevertheless, God's solid foundation stands firm, sealed with these inscriptions. The Lord knows those who are his, and everyone who confesses the name of the Lord must turn away from their wickedness. The main heading of 2 Timothy chapter 2, it's what we call a workman approved by God. Now, verses 19, nevertheless, God's solid foundation stands firm, sealed with these inscriptions. The Lord knows those who are his, and everyone who confesses the name of the Lord must turn away from the wickedness. Our main leading imekuwa Ephesians 1 and verses 14. Waefeso 1 mstari wa 14. Let's go there. Ephesians 1 and verses 14. Waefeso 1 mstari wake wa 14, ambako Bible inasema hivi, verses 13 and 14. And you also were included in Christ when you heard the word of truth, the gospel of your salvation. Having believed, you are marked in him with a seal, the promised Holy Spirit. The book of Ephesians, kila mara Paul was addressing Gentiles. Na sasa anatanguliza, and our subject imekuwa the understanding the Holy Spirit as a seal, a pledge, and a witness. Understanding the Holy Spirit as a seal. We began it yesterday. A pledge and the witness and the witness. Na tunaangalia ya the seal, ambako tulisema ya kwamba a seal stands for three things. It speaks of ownership, identity, and security. Tunapozungumzia the Spirit, God's Spirit as a seal, it speaks of ownership, identity, and security or protection.
And now the Bible says, Ephesians 1 and verse 13, inasema that and you also were included in Christ when you heard the word of truth, the gospel of your salvation, having believed, you were marked in him with a seal, the promised Holy Spirit. And you also were included. Why? There before Gentiles were excluded. And you also were included when you heard the gospel of truth. Mlipompokea injili ya kweli. It speaks about us, believers today. There before we were excluded, unlike Jews, ambao walikuwa na the upper hand to feel as if they are the mainstream. Biblia inasema ya kwamba when Paul preached the gospel of truth to the Gentiles, wakapokea ile injili. Biblia inasema sasa nawaambia ya kwamba and you also were included, mkaunganishwa, mkawekwa pamoja na Wayahudi. Lakini Bible kuna kitu inasema pale, inasema part B, inasema after being included, Biblia inasema ya kwamba having believed, you were marked in him with a seal, the promised Holy Spirit. Tulipokuwa included, tulipowekwa in Christ Jesus, baada ya kuamini, Biblia inasema ya kwamba we were marked with a seal, tukawekwa muhuri, the promised Holy Spirit. Tunapozungumzia the Holy Spirit as a seal, kila mara ndani yetu, it speaks about what we call ownership. Ownership. It speaks about ownership that God owns us. Sisi ni wa Mungu, lakini wacha niwaambie, kuthibitishwa kila kuchao ya kwamba sisi ni wa Mungu, you can rest assured that is the work of the person of the Holy Spirit. Maana kila mara kutakuja mambo ambayo inataka to fade out your identity, inakuonyesha as if wewe si wa Mungu. Mambo inakuja kinyume na wewe kufanya uonekane as if God does not know you. Lakini Bible inasema ya kwamba the promised Holy Spirit works in us as a seal to remind us God, we have God who owns us. Why? A seal speaks of ownership. That is number one. It speaks about identity, kitambulisho chako. Our identity is proved by the person of the Holy Spirit. Why? There before when we were excluded, tungeambiwa tuingie to the mainstream, to feel as if we don't belong to the class ya wale ambao wanajiitanga wa Mungu. Lakini Biblia inasema ile siku tuliamini, Roho Mtakatifu akaja kwetu as a seal. Today we have the identity of Christ. We are in Christ. We are of Christ. And number three, what we call protection and security. It speaks about protection and security. Tunapozungumzia kuhusu protection, tunapozungumzia kuhusu security, huwa inasimamia mambo mawili. Number one, security when it comes to believers, as believers are concerned, huwa inazungumzia kuhusu hii life na life ambayo itakuja. Tunapoongea kuhusu Roho Mtakatifu as a seal, when it speaks about security, we are secure in this life and the life to come. As believers, as a believer, are you secure in this life and the life to come? That is the work of the person of the Holy Spirit. Kila mara anakukumbushanga, yes, uko katika uhai huu na bado kuna uhai mwingine ambao utakuja. Hatimaye baada ya kukufa, there is what we call eternal life. Ladies and gentlemen, when the Bible says that after believing we have eternal life, presently today, We have eternal life, but it is confirmed by the person of the Holy Spirit as a seal that speaks about ownership, identity, and security. Now, where we have read in the book of 2 Timothy, chapter 2 and verses 19, Bible inasema ya kwamba after being marked with a seal, the second verse says, because God knows who are his. Kwa sababu Mungu anawajua walio wake. Unajulikanaje na Mungu wewe ni wake? Ni kwa sababu ya muhuri ambao uliwekwa ulipoamini, muhuri wa Roho Mtakatifu. Hakuna njia ingine Mungu hujua sisi ni wake ila tu kupitia Roho Mtakatifu aliye ndani yetu. That is why it is important as believers to be filled with the Holy Spirit. Na tunapozungumzia kuhusu to be filled with the Holy Spirit, ni kuexperience a larger dimension of Him, to experience Him, kumfahamu ipasavyo, kuwa anatawala kila nyanja na nafasi ndani ya moyo wako. The person of the Holy Spirit, being filled with the Holy Spirit, ni kumuexperience, kujua jinsi huwa anafanya kazi. Why? God knows who are his. Katika msingi wa Roho Mtakatifu, maana he confesses, he agrees with the Father. I love what Jesus one day said, that kondoo wangu wanajua sauti yangu, na ijapo kutakuja mwizi hawatamfuata. Lakini kwa nini leo hii tuko na kondoo ambao ni believers ili hali hawatofautishi sauti ya mchungaji? Ni kwa sababu yule ambaye aliwekwa ndani yetu hujamjua, hujamuexperience, hivyo hauwezi katofautisha sauti ya mgeni na sauti ya mchungaji wako. Napozungumzia kuhusu mchungaji, I'm speaking about God as our chief shepherd, using us as shepherd. So when the Bible says that kondoo wangu anajua sauti yangu, the only way to discern the voice of God is by the person of the Holy Spirit. The only way a man can understand God's language, unaelewangwa tu lugha ya Mungu ikiwa ni Roho Mtakatifu atakuwezesha. Oh, wacha nirudie tena. Unaelewangwa lugha ya Mungu. You are familiar with how God speaks. You are familiar with his voice when enabled by the person of the Holy Spirit in you. That is why it is important believers to desire to be filled with the Holy Spirit. To be filled. To experience the Holy Spirit in fullest. Why? God knows who are his. Let's go in John 6 and verses 27. You know, if that's the right scripture. John 6 and verses 27. John 6 and verses 27. Inasema hivi, John 6:27. Do not work for food that spoils life, but for food that endures to give you eternal life, which the Son of Man will give you. On him God the Father has placed his seal of approval. Oh, okay. Sijashika the context. Sijashika the phrase. You are looking for me not because you saw miraculous signs, but because you ate the loaves and you And you had your fill. Hamnitafuti ili mjue ukweli, mnanitafuta kwa sababu nilitenda muujiza wa mikate mkakula mkashiba. Okay. Now Jesus is answering to these people who are after loaves. Anawaambia msitafute, msiende to length kutafuta chakula that spoils, ambao inaoza, mikate. Lakini sasa anawaambia, but for food that endures eternal life. Lakini tafuteni chakula ambacho kinadumu milele, which the Son of Man will give you, ambao mwana wa wanadamu atawapea. On him God the Father has placed his seal of approval. Oh, sasa nimeshika. Juu ya Yesu Kristo ambako Mungu Baba amemweka seal of approval. Seal of approval. Simply, seal of approval on Jesus is the same as the seal we were marked with, the Holy Spirit. The Holy Spirit. Now we go to the next one. Within the next 10 minutes, I'll be through. In the book of 2 Corinthians 1, verses 21 and 22. 2 Corinthians 1, 21 and 22. The pledge. The Holy Spirit as a pledge. The Holy Spirit as a pledge. 2 Corinthians 1, verses 21 and 22. Inasema, verses 21. Let's begin verses 20. For no matter how many promises God has made, they are yes in Christ, and so through him the amen is spoken by us to the glory of God. Verses 21. Now it is God who makes both us, and you stand firm in Christ. He anointed us, set his seal of ownership on us, and put his spirit in our hearts as a deposit, guaranteeing what is to come. I like that verse. He anointed us, katupaka mafuta, set his seal of ownership on us. Akaweka muhuri wa kusema wewe ni wangu juu yetu. The day we believe, that seal is the person of the Holy Spirit. And put his spirit in our hearts as a deposit. Akaweka Roho Mtakatifu ndani yetu as a deposit. Guaranteed what is to come. Other version uses the word pledge. In our heart as a pledge. Another word that interchanges with pledge is guarantee. Guarantee. The pledge, another word for a pledge is guarantee. Tunapozungumzia the Holy Spirit as a pledge, what is a pledge? A pledge is a down payment ya kudhihirisha your commitment. I know this word to us is familiar. Maana kila mara tunapoitwa kama kamati tuanze mchango, huwa tunaanzia na kitu kinaitangwa pledge. Unasema nimeinua mkono juu, unasema nitatoa 5K. Hauna. Lakini because of that pledge, na unaanza kupanga jinsi ya kulipa that pledge. It is a commitment. We call it down payment. Now, ili ushike, the good word is what we call a deposit. A deposit ni ile fedha unatoanga maana haijakamilika, si kamili. It is not full amount.
Kuonyesha your commitment. Kuonyesha your commitment kwa sababu ya hiyo deal. For instance, unaenda unapangishwa nyumba, unapeana deposit. See the full amount ni ya kudhihirisha commitment. Now, tunapozungumzia kuhusu Roho Mtakatifu as a pledge, huwa tunasema it is God's down payment for our future inheritance. Huwa inadhihirisha kwamba it is God assuring us what he has promised will be completed. Now, the Holy Spirit as a pledge katika ulimwengu huu to believers, it's like a down payment ya kukuambia ya kwamba si unaona nimekupea Roho Mtakatifu, basi you can rest assured the full payment is coming. If I'm capable of giving you down payment, that is my commitment. Now, the setup of that word in the book of 1st, 2 Corinthians chapter 1, 20 and verses 22, ni ambako Corinthians walikuwa wanaona as if God is a liar when it comes to his promises. Lakini sasa anawaambia jueni hivi, ahadi zote za Bwana amewaahidia itakuja kutimia. Na ili mjue yeye atakuja kutimiza ahadi zake, akawapea down payment, the pledge. Akawapea the pledge. The pledge is what? The Holy Spirit. And I like what I'm feeling to say. If he gave us the person of the Holy Spirit to work as a guide, to lead us, to direct us, to intercede for us, to comfort us, to help us. If he gave us the person of the Holy Spirit katika ulimwengu huu ambao umejaa chaos, to be with us in fire, to be with us when things come against us, he is telling us, nimewaachia Roho Mtakatifu as a down payment, kuambia ikiwa nimewapea Roho Mtakatifu, basi ikiwa kuna ahadi yoyote nimewaahidia, jueni ya kwamba nitakuja kuwapea. Nitakuja kuwapea. Nitakuja kuitimiza. Because the Holy Spirit is a guarantee. It's God down payment of our future inheritance. Simply, anatuambianga hivi, ili muamini kuna uhai wa milele, ili mjue kuna uzima wa milele, sitawaacha kama mayatima. Roho Mtakatifu kaeni na yeye ulimwenguni, lakini kila mara atakuwa akiwahamasisha na kuwakumbusha ya kwamba kuna uzima wa milele. There is what we call eternal life. Nimewaachia him as a down payment when you wait for the full payment. You know, this issue disturbed Peter. Kamwendea Yesu akamwambia, wewe Yesu, tumeacha wake wetu, tumeacha kazi zetu, tumeacha watoto wetu, ni nini ilichoko kwa sababu yetu? Yesu akamwangalia akamwambia, Peter, jua hii, ikiwa kuna mtu ameacha chochote kwa sababu yangu, ulimwenguni huu atapata uzima wa milele, atapata uzima wa milele, na katika ulimwengu huu atalipwa mara 100. Simply alikuwa anamwambia ya kwamba you have the Holy Spirit as a down payment to assure you, number one, of a hundredfold here on earth and the full payment, eternal life. Simply as believers, today we don't have the full payment, because the full payment ni ile siku utasimama mbele ya Bwana akwambie congratulations, umeshinda ya ulimwengu. But today, as we wait for that eternal life, we have him, the person of the Holy Spirit, ambaye kila mara he assures us, I'm with you, don't worry, you are going to make it in the name of Jesus. The pledge. The pledge. The pledge. It's God downment of our future inheritance. It assures us what God has promised will be completed.
Chochote ambacho Mungu amekiahidi atakuja kutimiza. It is down payment that sealed a bargain. That one is powerful. Mnaenda kwa deal, tunanunuana hii mbuzi, mna agree ni 10,000. Najua hukuwa na full payment, unamwambia let me give you 5,000 as a down payment. Nitakuja na the rest of the amount after 3 days. Nisipokuja nazo after 3 days, unaweza uza huyo kondoo pesa zenye unataka na usinirudishie deposit. It's God sealing the bargain. The day Jesus died on the cross, he purchased us, akatununua na damu yake, akasema ili mjue nitawakujia siku moja as my church. This is the down payment. Nimewaacha na Roho Mtakatifu. Msiwe kama mayatima. Mko naye katika ulimwengu huu kuwawezesha kushinda, lakini I'm coming with the full payment. One day mtapatikana mbele yangu. Down payment that sealed a bargain. Number two, a pledge. Huwa tunasema ya kwamba it is obligation to buy or to purchase. When we speak about pledge, huwa tunasema ni ile obligation, responsibility. Unasema ya kwamba I'm committed to buy this one. My goodness. Believers, Yesu Kristo alipotufia msalabani, Bwana Mungu akamtuma Roho Mtakatifu, alikuwa simple anatuambia na anatuambia saa hii, nilikupenda ndio maana nilikununua. The reason why I purchased you, nilikupenda kwa sababu nilikununua. And finally, when we speak about the pledge, huwa tunasema ya kwamba it's work like a sample of what was to come. It works like a sample of what was to come. Simply, ni kama venye unaleteangwa token ya kitu unaambiwa tuko na hii handkerchief. Hii ndio sample. Angalia quality. Angalia hiyo kitambaa. Tumekuletea kukwambia tuko nazo in bulk. Ukipendezwa nayo unawaambia basi juu mmeniletea sample, wacha nilipe a pledge, nikijua ya kwamba kile ambacho nagojea ni sawasawa na kenye mmenionyesha. Now, when we speak about the Holy Spirit as a pledge, ni kumaanisha ya kwamba he is the sample of what is to come. He is the sample. This tells us what? Katika ulimwengu kutakuwa na taabu na matatizo. Katika ulimwengu kutakuwa na giza. But him as a sample, katika giza, katika kushindwa, katika vita, kila mara ako pale to comfort you, telling you, yes, you are in the world ambayo iko na taabu, but I work as a sample to comfort you in the world, waiting siku moja ambako utafika in the presence of God, ambako hakutakuwa na uchungu, hakutakuwa na machozi, hakutakuwa na mangumu, tutaishi kumsifu Bwana milele. Lakini katika ulimwengu huu as a sample, ndio kutakuwa na machozi na uchungu, but I'm here to comfort you in your soul and in your pain. I'm there to comfort you. Una feel as if uko heaven, lakini bado hujafika. When you understand the person of the Holy Spirit in your life, yes, we are in the world, but in the midst of chaos and pain, he assures you, I'm with you. It's like Stephen. Bible inasema ya kwamba anashikwa apigwe mawe. Lakini Bible inasema ya kwamba in that chaos, that scenario ya kupigwa mawe, anafungua macho, anasema namuona Kristo akiwa ameketi mkono wa enzi. Simply, alikuwa kona reasons za kulaani hawa watu na kuongea mabaya, but the Holy Spirit as a sample anamwambia, yes, you are in pain, but rest assured I'm here to comfort you as a down payment. The Holy Spirit as a pledge, sealing our bargain. Sealing.
In fact, he sealed our bargain. Let me tell you, mama, I can tell you with all humility, the day niliokoka, sikuwa na majua hii safari ya wokovu ni nini. In fact, nilijipata at some instance, maundu maria ndirekaga hindi ĩrĩa itararĩ mũhonoku nomo ndireka. Do you know one of the pastor tulikuwa tunakutana na yeye najificha asinitolee ushuhuda. Maana nilikuwa nashindwa sasa nitatoa ushuhuda aje? And I'm guilty. But by and by the Holy Spirit was encouraging me. I'm with you. Yes, there is challenges. Inuka, I have sealed the bargain. Umenunuliwa, hakuna kurudi nyuma. Leo hii kwa sababu ya kutembea na yeye as a pledge, I know what it means to be encouraged by the person of the Holy Spirit. If only believers watashika hii dimension ya the person of the Holy Spirit as a seal, as a pledge, and as a witness. A sample of what to come. Nitamaliza na kastori I felt I had somewhere. It is said of a woman ati alikuwa kona bwanake mbaya sana, wale wazee wabaya, bwana mbaya, eh? Anamfanyia mabaya. But then do you know, mimi nishaikutana na mama ambaye bwanake anamletea side chick kwa kitanda yake, anamwambia atoke kwa kitanda akae chini, aende anunue mayai awaletee, awapikie. Yeye anatoka kwa kitanda, wanalala hapo, anawagojea. Men are wicked. Men are wicked. Anafanya hivyo machoni mwake. And the reason why alikuwa anafanya hivi, maana mkewe by that time hakuwa na uwezo wa kufanya kazi, maana alikuwa na mtoto ambaye alikuwa na disability ambaye hangemwezesha kutoka kwenda nje kufanya kazi. So kutegemea kwake, kuishi kwake ilikuwa on the mercies of this wicked husband. That's how men, when they are not born again, how wicked they are. And so now to connect with that story, it is said of a woman like that. Lakini yeye in return kila mara alikuwa anamfanyia bwanake mazuri. Si huyu, sasa napeana story ya mtu mwingine. Anafanya hayo yote, in return anamfanyia mazuri. Siku moja akaulizwa, mbona wewe huu unafanyia bwanako huyu wicked mambo mazuri? Akamwambia, maana nikimwangalia huyu bwanangu juu sidhani atafika mbinguni, ndio maana huwa nampea mambo mazuri, at least kwa sababu ya kumpenda I experience heaven akiwa ulimwengu huu. Maana one thing I know, akafa sahi si ataenda kuzimu, afadhali huku ulimwenguni kuliko kuzimu. Simply alikuwa anasema ya kwamba namfanyia mazuri ijapo anifanyia mabaya, ili I experience heaven akiwa ulimwengu huu. Why? After this, asipobadilika, he is going to hell. Do you know that guy aliokoka? Now this is the point that I want to drive to you. In this world, the reason why we experience joy unspeakable, the reason why in the midst ya mambo magumu ambayo tunapitia we are peaceful, the reason why we don't complain and to mama, it's only because of the person of the Holy Spirit. A sample of what is to come. Yeah. Okay. Have you ever kusamehea mtu amekukosea? How you feel good. Mtu amekukosea tu, unaenda unamwambia I forgive you. It takes the person of the Holy Spirit. That is a sample of what is to come. Hakutakuwa to be offended or to offend anyone. Lakini hiyo feeling